Me, I come from Kieni, Gakawa, and sisi wote tuko hapa, naibu wa rais. Mimi nimefanya kuingilia mkutano yako, sikuwa nimealikwa, nilikuwa nimealikwa lakini sikuwa nimesema nitaongea. Kuna kitu ulituahidi na mimi nakumbuka, na ulituahidi sana, ukatuambia sisi watu wa Kieni tutapata damu, na mimi najua ukweli ulisema, na ndio najua iko ni vyenye ulivurugwa tu ukatoka kabla hujatupea. Sasa ile kitu iko, unaona hao watu wote wanakula mboga kutoka kwetu. Wao wamejipenda sana, wamesema kahawa, wakasema chai, lakini hakuna mtu alisema watu wa Kieni wanalima viazi, wanalima mboga na sisi tunafidi nyinyi. Sasa ile sisi shida tuko nayo tu ni moja tu, moja tu. Na ukikuja hapa mimi nitakupea pesa next time, ukinipea damu. Sisi tutakupea pesa juu tutakuwa matajiri, tutakwambia tumesukuma wewe kampeni ya hiyo mwaka ingine ya 2027 juu Kieni tuko na pesa. The only thing that you can be able to do to a Kikuyu person is to empower that person. There's no money that we want. We just want empowerment. There's nothing else. There's nothing else that we want. The only thing that you can be able to do to us is to empower a Kikuyu person, either a woman, a young man, a man. The only thing and the only thing that we Kikuyu are proud of ni tuwe kwirutira wira. Tunajua kujifanyia kazi. And Kimani Ichung'wah can say that. Nano kamelelewa hapa Nyahururu anajua hivyo. Anajua kuongea Kikuyu. Anajua yeye amekuwa akilima viazi na waru pale na mahindi pale Nyahururu. He knows that our only thing that we Kikuyu, Mister, we are, you are the next president, by the way. The only thing that you can do to us, and remember that today, no money that you can be give us, and it is enough. Empowerment is the only key to development. And thank you for giving this opportunity. I'm very humble, very, very humble for the opportunity that I've been given to address a meeting that I was not supposed to address. Kanini ararĩ mũrata wakwa na nĩngũmũhũrĩire thimũ, for sure I call him to address him on an issue that is hiyo tu. Nilikuwa namuuliza bwana Kanini, hata maji hujatuletea tu, na wewe tunaona unazunguka Homa Bay, sijui unaenda wapi, sijui unaenda wapi, wewe unasema hii, leo unasema wapi, mbona hujakuja Kieni ukatu address? Mbona wewe hujakuja? Sisi tuko na Njoroge Wainaina hapa kila siku, tuko na jamaa kwa hapa Alex kila siku, wana address issues zetu. Come to Kieni and tell us, don't go to Homa Bay. Just come and address our problems here before you go to Homa Bay. Come address first. And you know my number, Mr. Kanini. Call me and tell me what you have done. Don't tell no Homa Bay people.